Halo, mambo vipi wapenzi watazamaji wa KAJOS TV, langu jina naitwa Bin Angalia Majaga na nyuma ya kamera niko naye Kim Sam. Leo hii tumepata kukutana na actor ambaye kwa siku hii ameongelewa sana, siku za nyuma pia aliongelewa sana. Huyu aiombi kujitambulisha, anaitwa Isha King. Leo hii tunaenda kupiga naye mastori kwenye tamasha hii ambayo iko hapa nyumbani Youth Center. Brother za size.
Salama.
Endeleaje?
Good kabisa.
Nyama.
Mwingi.
Asa umependeza sana.
Asante.
Unawaka kama jina lako gisi linavyowaka.
Ya, mimi ndo Kingi mwenyewe.
Isha kama Isha, kwa nini umeamua kujipanga Isha?
Isha mimi sijajipanga, ijapokuwa nilifupisha tu ile majina ya wazazi. Wazazi walinipatia jina la Ishara na mimi nikaona basi kwa kuwa sio mimi, mashabiki wakawa wamefupisha tu, wakaanza niita Director Isha, Director Isha, pali ya Director Ishara. Yeah.
Kwa kawaida huaga hatuoni una play movie ama kuwakilisha movie katika award hapa nyumbani. Ilikuwaje hadi ikawa hii award wewe ukaweka movie yako?
Ni kwamba lawama zilikuwa nyingi, wakawa wamesema mimi ni msanii wa hapa nyumbani, lakini wanashangaa katika mambo ya hapo waga sishiriki. Na baada ya mimi kukaa pia nikaona ni kweli mimi ni wa hapa, mimi ni msanii wa hapa, kwa nini niwakilishe sehemu nyingine wakati ibada njema huanzia nyumbani? Kwa nikaona basi ngoja na mimi nijaribu, maana mimi mara nyingi sikuwa napenda. Unaona kuna wasanii hapa ukikutana nao kwenye vitu kama hivi mashindishano, ilikuwa kwa nia nzuri, lakini wenyewe wanaanza tengeneza beef, kitu ambacho sikutegemea na wala sitegemee, siwezi penda kitokea hata kwa siku moja. Kwa maana hiyo, hicho ndio kitu ambacho kilikuwa sababisha sishiriki. Lakini baada ya malalamiko mengi ya uongozi kunilaumu na watenga, nikaona si vibaya. So nilianza na Jos Media na nikawekeza pia kule shoti yangu ya Chozi la Mnyonge, na nataka niangalie tutatembeaje, lakini pia ndo nimeanza nyumbani kabisa, mashabiki wa hapa na wa nje ya hapa wajue tuko pamoja.
Wakati ulitengeneza Chozi la Mnyonge, ulikuwa na matarajio gani tofauti na ile ambayo umelipata?
Kwanza sikutegemea ise. Sikutegemea, niseme tu mashabiki zangu niwashukuru kwa matokeo yote ambayo yatatokea hapa. Mimi niko tayari, sababu ndo tunasubiria, kama unavyoona ndo tunasubiria matokeo. Humu ndani bado kuna event ambayo imeanza, na baada ya hiyo event kuisha itakuwa ni ya kwetu sisi. Kwa maana hiyo leo ndo tunasubiria matokeo. Niwashukuru mashabiki kwa alichokifanya. Ise sikutegemea kama itakuwa watapokea kwa ukubwa hivyo, lakini walipokea kwa ukubwa sana sana na sana.
Kwa ukubwa huo ambao umeonekana kwenye movie la Chozi la Mnyonge, wewe kama director ili kuchukua muda gani hadi kuandaa movie kubwa kama hilo?
Hii movie kusema kweli sikuiandaa kwa ukubwa kivile. Ni kwamba kwanza taarifa nilizipata ghafla. Nilikuwa mimi niko kwa maandalizi yangu ya movie ya Fitna, maana ndio ilikuwa iko mezani na tulikuwa tunashuti mara kwa mara. Nikawa nimepata taarifa bwana, uongozi unakulaumu pia, afu huko kunahitajika pia kupeleka short film ambayo haijapanda kwenye channel yoyote ile. Kama nifikiria sasa imekuaje, mbona hawajanitaarifu? Lakini naona sio vibaya, sitaki tena nipate lawama. Niliandaa kwa dakika chache tu, nikawa nimesema basi tuachie mengine Mungu. Nikaandaa kwa dakika chache na nikapeleka huko, lakini nilivyotoka hata mwenyewe kasema mbona kama kubwa sana, na ni kweli ni kubwa.
Hawa wasanii ambao wameonekana kwenye Chozi la Mnyonge, hawa wasanii wameplay vizuri sana na wameongelewa sana kwenye movie za hapa nyumbani. Hawa wasanii maandalizi yao ilikuwaje hadi ukaenda nao location?
Ni kwamba wale wasanii ambao nawatengeneza mimi, hawa wasanii nawatengeneza mimi, so kuna baadhi ambao walikuwa wameshiriki kwenye movie ya Fitna, lakini ndio ilikuwa ya kwa ndio nilikuwa nawafunza kupitia movie ya Fitna. Nikaona sio vibaya hata kwenye mashindano pia, acha ni wajaribu niangalie mapokezi itakuwaje, japokuwa ni wanafunzi lakini walifanya vizuri wote, nawatengeneza mimi.
Unawaamini hawa watu wanaotoa tunzo?
Ya, mimi niseme kwamba kwa muda huu nitasema nawaamini, Lakini sijafanya nao kazi. Kwa nataka niangalie kitakachotokea, maana huwezi tukasema humwamini mtu ambaye hajakufanyia kibaya. Sawa, kwa nini niseme siwaamini afu huku waje watembelee haki?
Nimeangalia klipu nyingi kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi wanaongelea kwamba tunzo hili inatakiwa liende kwa Isha, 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 Isha. Hata wengine ambao waliplay ama waliwekeza movie zao kwenye award hii pia wamekuongelea wewe. Je, ikatokea ikienda tofauti na kile walichokiongelea, wewe Isha kama Isha utachukua hatua gani na utasemaje?
Nitakubaliana na matokeo, lakini nitajua hawajatenda haki.
Kwa nini utajua hawajatenda haki?
Unajua mimi mwenyewe, mimi binafsi najua nilichokifanya kina ubora wake, lakini pia ningefeli light hata matokeo yangeonekana ni mabovu, lakini ubora umeonekana na matokeo pia yameonekana ni mazuri. Kwa nini nisikubali kama tuzo ni ya kwangu? Mimi naingia humo bwana, nachukua hiyo tuzo.
Na ikitokea hauchukui, mashabiki utawaambia nini?
Ikitokea mimi sichukue, basi nitaambia mashabiki wakubaliana matokeo. Mimi mwenyewe najua kuwa nimenyanyasika, lakini tuangalie kazi zingine.
Tumekuelewa Isha, huaga huna tabia ya kupeleka movie zako kwenye award, na mara yako ya kwanza umeshapeleka kwenye award, imepokelewa vizuri na mashabiki na imekubaliwa pia na watu wa nje na wa ndani wa hapa nyumbani, lakini pia ikatokea hujapewa tunzo. Je, ikitokea award nyingine unaweza ukatoa movie yako kwenye award kama hizi?
Ndio, nitatoa, sababu award haiwezi katolewa na mtandao mmoja tu.
Kwa nini?
Channel ziko tofauti tofauti. Hawa wanaweza kuwa hawajatenda haki, lakini wengine wanatembelea haki. Haitakiwi nichukue kosa ya hawa niipatie watu wengine. Kama ni kosa ya hawa ni ya hawa. Wengine wakija nao naangalia wanatembeaje, wanafanyaje kazi.
Unawaambiaje wasanii wako ambao wameonekana ni wabora kwenye movie la Chozi la Mnyonge? Unatoa neno gani la mwisho kwa hawa wasanii ambao wamecheza kwenye Chozi la Mnyonge?
Wasanii wangu niwapatie tu moyo, ila pia kauli yangu ambayo waga naambia siku zote, msanii atakiwe kulewa sifa, wasilewe sifa. Wamefanya vizuri na watazidi kufanya vizuri, maana mimi director wao bado nipo, nitawapambania. Na mwaka huu nataka kile ambacho kiko ndani yangu nikionyeshe pia kwa wasanii wangu.
Tunahitaji neno moja la mwisho kwa mashabiki wa Isha Films na mashabiki wa Ishara Bahati.
Mashabiki zangu niseme nawapenda sana. Mashabiki zangu niseme kuwa bila nyinyi mimi siitwe Director Isha. Nimepewa hilo jina, nimepewa na nyinyi. So natumaini kwenu mambo mengi sana. Mashabiki zangu msiniangushe, mwaka huu tuinue bendera.
Mida hii tupo nje na tunasubiri tuitwe ndani ili tuangalie ni nani atakayechukua tunzo hii. Langu jina naitwa Bin Angalia Majaga, nyuma ya kamera niko naye Kim Sam. Nitakurudia pale ambapo tunzo zitakapotoka na muhusika wa tunzo hili nitakuja nikuletee naye mbele yako ili umjue ni nani. Chao.